اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watukufu popote pale mlipo mnafuatilia Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu awaafu, Mwenyezi Mungu awafungulie riziki, Mwenyezi Mungu awajalie wake waliokuwa wema, na Mwenyezi Mungu awajalie waume waliokuwa wema. Mmoja katika wafuatiliaji wa Maalim Shabani aniuliza, Maalim Shabani, kwa nini katika dua zako ukianza kipindi tu huwa utaomba yote lakini usahau kusema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie wake walio wema, Mwenyezi Mungu awajalie waume walio wema? Kwa nini hasa? Aliniuliza, lakini aliniuliza kwa kheri huyu mfuatiliaji wa Maalim Shabani, na mashallah ni kipenzi cha Maalim Shabani. Sasa sikumjibu chochote hapa. Katika kuzungumza nimesema tena yale maneno, ndio nimekumbuka ile message ambayo kwa tukufu wa Uislamu kwamba kupata mke mwema, subhanallah, yani wewe ndio pepo yako ya duniani. Ukapata mwanamke aliyokuwa mwema mwema, abidi, anafanya ibada, yani yeye ndo mara nyingine akusukuma wewe kusali. Mume wangu hujasali, kabla ya kula mimi naona ungesali kabisa kwanza, kabla ya kufanya yote sala. Usiku umelala, yeye anakuamsha sala, anakuamsha sala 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 sala. Ukipata mke wa sampuli hii, shekhe, wala usijali kwao kukoje, ana maisha gani, yupoje. Huyu ni mke zaidi ya mke, huyu tunasema ni mke na nusu. Kwa msemo wa kisasa tunasema huyu ni mke na nusu. Yaani kuamsha sala, aukumbushe kuhusu ibada. Umechukua cha mtu, labda amana ya mtu umeiweka, mmekaa mnashauriana ndani, anakwambia bora tule, bora tunywe maji, lakini hiyo pesa hiyo marufuku kuitumia, hiyo pesa sio ya kwetu, itatuletea mitihani hiyo. Mfano umepewa amana ya mtu kakupa labda pesa umwekee au hivi na hivi, alafu kenda ukamwambia mke wangu, unajua kuna mtu mimi kanipa pesa shilingi 2000 au kanipa shilingi 10,000 yake nimwekee, unasemaje, tuikope nini, tuizungushie biashara? Alafu yeye ndio akaruka namba moja sema bora tu ile maisha magumu, lakini hiyo pesa usikope, au sivyo? Au umekaa unaambia bana, tuchukue mkopo lakini wa riba. Anaambia bora tufe njaa, Mwenyezi Mungu kama riziki yetu ipo basi na uhai wetu utaendelea kuwepo, kama riziki imeisha basi na uhai wetu utakuwa haupo. Lakini marufuku kwenda kuchukua mkopo wenye riba, itatutia mashaka. Naam. Sasa ukikuta mke wewe una pesa ndani, alafu yeye anathubutu kukwambia hiyo haturuhusiwi kuichukua hata shilingi moja, wallahi huyo mke huyo usije ukamwacha huyo mke huyo, huyo ni zaidi ya mke. Mimi nasema huyo ni mke na nusu. Yaani kwenye nafasi ya mke kapita, kaongezeka na ziada. Aghlabu dunia leo kupata mke namna hiyo, umletee hela ndani, mwambie kuna mtu kaniambia shilingi milioni 1 ni muhifadhie. Sasa hiyo mume wangu hiyo tabii sasa nusu nipe nipeleke kwenye kikoba, nusu si unipe nifanye mchezo, nusu si nianze kukanga maandazi. Atakupa ushauri mzuri ambao ukiuangalia kwa taswira mnaona nyinyi mnatajirika, kumbe mnaenda kuingia kwenye maangamivu, hamtoboi hiyo pesa. Kwa msemo wa kisasa wanasema vijana wa sasa, hamtoboi. Sasa ndio maana huwa naombaga dua sana Mungu akujalie upate mke mwema. Mke ambaye yeye wanasema ni kipofu, ni kiziwi, ni bubu. Yaani mambo matatu yote anayo yeye. Nikisema kipofu sio kipofu wa macho. Yaani ni kipofu sio macho juu. Hata wewe umekwepo atakuheshimu, haukuwepo hatakuheshimu kamwe, hathubutu. Hathubutu kunyanyua yeye, yani kuja kufanya lolote lile la kwenda kinyume na mumewe. Mwanamke huyu tunasema ni mwanamke mcha Mungu.
Mwanamke huyu tunasema ni mwanamke mcha Mungu, ni mcha Mungu kweli kweli, mthamini, mjali na umpende kweli kweli. Hapo tunakusudia ni kipofu, ina maana upofu wake yeye haoni mwanamume mwingine yote zaidi ya mwanaume wewe. Lakini na wewe mwanamume utekeleze zile haki za mke. Ili uonwe, sharti zile haki za mke uzitekeleze. Yatokee tu mapungufu ya kibinadamu. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, tunasema ni bubu. Ububu wake mwanamke huyu hana vibunge vya kwa majirani, hana vibunge vya umbea. Katoka kiguu mosi kiguu pili, akitumwa sukari dukani anaganda masaa mawili, akienda kununua nazi gengeni masaa matatu, mpaka watu wa mtaani wote wamjua kwamba akifika yeye watu washajua kwamba kafika. Mpaka afikia hatua muuza tena, kabla hujafika tukashaanza kukujua mpaka jina lako. Wewe anakujuaje jina lako mwanaume? Mwanaume ambaye si wewe, si mumeo, anakujuaje jina lako? Anaweza kukujua kwa mnasaba maalum. Umeshanifahamu vizuri eh? Sio kwa kwenda kununua bidhaa tu kila siku ndo akujue wewe fulani. Kuna uhusiano nini wewe kukujua jina na kwenda kununua biashara? Au wewe kumjua jina? Yaani mwanamke huyo anawajua watu wa maduka yote majina yao. Yule pale anaitwa Mudi, yule Muhammad, yule Rashid. Yanakuhusu nini wewe? Mpaka umjue yule pale anaitwa sijui mama fulani. Yanakuhusu nini? Umenunua sukari, umepima, ndio umelipa hela, umeondoka. Khalas. Umenunua, umeondoka. Khalas. Mpaka ifikia tu jina lako wewe unaitwa nani kwani? Na wewe unaanza kujitambulisha, mie ninaitwa khabithi la amal. Ndio yule mwanamke ambaye anasema mwanamke huyu anakuwa ni bubu, sio mzungumzaji. Kuna vibunge siku hizi wanasema vibunge siku hizi umbea, yani mpaka kuna channel fulani inaitwa shirika la umbea hilo. Sitaki kuisema, inaitwa shirika la umbea. Kazi yao ni kuchukua umbea. Siku hizi kuna watu wao special wana online zao, kazi yao ni kuchukua umbea wa huku kupeleka wa huku, wa huku kupeleka huku. Yaani yeye anapata riziki kwa kupitia umbea. Na kuna mitaa hiyo Uswahilini, yani ikifika jioni wanakutana hapo. Hapo wanakutana siku wale wengine ni umbea, kumsema fulani fulani kapita, mwangalie yule anatembea kama anaenda mbele mbele, kama anarudi nyuma, ile miguu kama kachomeka, ni viatu vizuri lakini miguu yenyewe cheki alivyoweka miguu kama kachomeka. Wako wanawake shughuli zao ni hizo. Umeona ana nywele nzuri lakini alivyozisuka suka. Mwangalie ana sura nzuri lakini hajui hata kujitia wanja. Mwanamke huyu ni bubu, ndio ile summun bukumun umyun. Yaani mwanamke huyu ni bubu, yeye sio mwongeaji, hana vijiwe vya umbea. Mwanamke huyu yeye akitoka kwenye, labda kama ni mfanyabiashara atadili na biashara yake kamaliza. Labda kama ni mtu wa kwenda darasani, akaenda darasani karudi kwa mumewe kamaliza. Umbea wake anaufanyia ndani mwake kwa mumewe. Sasa na la mwisho kwamba si mtu wa vibunge vya barazani, kwamba yeye anaufunga mdomo wake. Hajaulizwa tu jina lako tayari kashataja. Hajaulizwa unapokaa kashajitambulisha yeye na kaa sehemu fulani. Sio mwanamke huyu. Huyu unaitwa mwanamke shetani huyu. Mwenyezi Mungu amuongoze. Sasa tunasema kwamba mwanamke huyu ni bukumun, mwanamke ambaye ni bubu, si mzungumzaji. Na tulisema kwamba summun kwamba yani ni kipofu, haoni, yani kwamba haoni mwanaume mwingine yote zaidi ya mumewe. Bukumun kiziwi. Naam, summun bukumun umyun, yani ni kipofu, ni kiziwi na ni hao na zungumzi. Tukasema ni kiziwi, yeye hasikii, sio kama hasikii, masikio hana, ukimuita anasikia uzuri tu, lakini hasikilizi mambo ya umbea. Hana muda wa kusikiliza nyimbo, hana muda ndani mwake wa kusikiliza mabongo flava, hana muda wa kuangalia sijui kigodoro, hana muda wa kusikiliza sijui taarabu. Atasikiza Qur'ani muda wote, ukienda ndani mwake mashallah inasikiliza sauti ya Qur'ani muda wote mashallah. Kachukua kitabu hata vile vya Kiswahili vyenye hadithi zilizotafsiriwa, anasoma, anapitia. Utamkuta anachukua Qur'ani anasoma muda wote, yuko na tasbihati anafanya adhkari. Sio yule muda wote makucha marefu, au sivyo, manywele marefu, kichwa wazi, muda wote yeye yupo na simu tu, muda wote na simu masaa 24 yuachati tu. Wachati na nani wewe? Ushanifahamu vizuri eh? Asikii, kipofu na ni bubu. Ububu wake si mzungumzaji wa mambo ya ovyo, akizungumza Qur'ani.
Asoma Qur'an. Ukimwanzishia umbea atakwambia hiyo haramu bana, achana nayo mambo, achana nayo. Usafahamu? Amefika nyumbani mwako unaanza kuplay, umechukua wewe simu yako tu umefika pale waanza kuplay muziki. Anakufuata hapo hapo. Bana, kama ni shemeji, kama ni mjomba, kama ni shangazi, salamu alaykum salam bana. Mwenye nyumba hii hataki usikilizishe mziki. Kachukia sawa, hakuchukia sawa, bila kujali hii ni haki. Hata kama atakuwa ni mama mkwe, afuatwe ambaye bana usisikilizishe mziki, mwenye huwa anakataza humu ndani kusikiliza mziki, asema msikilize Qur'ani. Kama mnataka cha kusikiliza labda mjiburudishe kidogo kidogo, basi anashide at least hizo mwenyewe ndio huwa anakubali. Sema filamu ya ajabu ajabu ndani, shekucha watu kwenye maskrini tu, sijui season 2, sijui season 3, sijui season 4, au sivyo? Ndio maana mimi nikiwa nazungumza nasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie mke mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie mume mwema, au sivyo jamani? Yaani nilikopo naanza kipindi, lakini ile message ya yule bwana ndio kimekuwa kipindi kenyewe. Yaani hata lile ambalo nilitaka kulizungumza naona tena limekuwa limepita, nitakuja kulizungumza time nyingine. Basi leo mimi nafikiri tudili na hapa kwamba yule mtu alioniuliza katika vipindi kwamba aliniambia Maalim Shabani hupenda sana kuiomba hii dua, Mungu akupe mke mwema na Mungu akupe mume mwema. Ni dua mzuri sana kuiomba kwa sababu ukipata mke mwema ndani mwe utapata baraka ya Mwenyezi Mungu, na ukipata mke mwema ndani mwe utapata baraka ya Mwenyezi Mungu. Na la mwisho, wapenzi watukufu, kumuomba sana msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie katika kuyaendea mambo ya kheri ili tuyaendee. Wallahi hakuna ujanja wa kuyafanya mambo ya kheri isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Wala wewe unaofanya mambo ya kheri usijione mjanja sana, Mungu amekupa taufiki. Wala wewe usijione kwamba umefanya ukamuona mtu anafanya shari fulani ukamlaani, ukamsema, ukamsimanga, unamjua fulani, tena unaenda kwenye kibunge unasema unamjua yule mke fulani, yule kucha kutwa akitoka nyumba hii usimuone vile yule amheshimu mume wake, ni malaya yule. Sheikh yule mke wa mfalme wa Nabii Yusuf, kipindi kile cha zama cha Nabii Yusuf, hakuwa malaya yule, ndugu yangu, ni mke wa mfalme yule, alikuwa akipata kila kitu anachokitaka, kila kitu anachokitaka ndani, lakini bado alitaka kumbaka Nabii Yusuf. Ndugu yangu, alizidiwa na nafsi, alizidiwa na maumbile, alimtamani yule. Sasa tunasema katika kuyaendea mambo ya kheri hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Ukimwona mtu mlevi, ukimwona mtu anakunywa, ukimwona mtu anazini sana, shekhe, mlinganie kwa upole. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema waite watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mawaidha mazuri, kwa maneno mazuri, sio kwa nini? Kwa nini? Kwa jazba. Ikiwa tu huyu nani Firauni na ufirauni wake wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo Firauni kajiita mpaka Mungu, na mpaka anakufa Firauni bado alikuwa amejiita yeye ni Mungu. Ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Tena alijiita yeye Mungu wa juu kuliko Mungu wetu aliumba mbingu saba na ardhi saba, kuliko huyu Mungu Allah. Yeye alijiita ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alipomtuma Musa kwenda kumfata huyu Firauni kumlingania, hakwenda kwa kumsimanga kusema Firauni umejiita wewe Mungu, wewe fedhuli, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, la hasha. Mwenyezi Mungu ampa usia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni hakika yake amechupa mipaka. Lakini tena kule Mungu anamwambia waqula lahu qawlan layyina, ukienda usije ukamongea kwa jazba, muongelee kwa upole, muongelee kwa uzuri. Japo Mwenyezi Mungu ndo kachukuliwa cheo chake cha kuitwa uungu kajiita yeye, lakini Musa anaambia ukienda wala usimfanyie jazba. Qawlan layyina, waqula lahu qawlan layyina, sema kauli iliyokuwa nzuri laini ya upole. Sasa leo ukimwona mtu mzinifu tu tayari mtaa mzima unamtangazia nyumba by nyumba. Sangine yeye alivyozini, maskini ya Mungu, watu wa mtaani wote hawajui. Sasa wewe unaanza kuyachukua, sangine hata mkewe hajui, sangine mumewe hajui. Wewe unaanza kulichukua, unaanza kulisambaza mtaa mzima. Sangine watu waliishi miaka kadha wa kadha kwa upendo na amani, wenda kateleza siku moja tu.
Wewe usiwe ni mwanzo wa kuyachukua ya huku wa kuyapeleka ya huku. Ndio maana tukasema tuombeane dua. Hakuna ujanja wa kuiendea kheri isipokuwa kwa taufiki ya Allah, na wala hakuna nguvu wa kuiacha shari isipokuwa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firauni na ufidhuli wake wote na kujita Mungu kwake kote na kumshirikisha Allah kwake kote, lakini Musa aliambiwa usiende kwa jazba, japo Musa huyu ni mtume. Alimwambia nenda kwa maneno ya upole, mueleze vizuri. Asa akakubali kumkubali Mungu wa Musa. Mshanifahamu? Asa akatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa akarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini si leo, la ilaha illa Allah. Muona yule kwa sababu hata kipindi cha Musa kuna bwana mmoja walienda kuomba mvua. Kipindi walipoenda kuomba mvua mle ndani ya kuna mtu mmoja amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule bwana alimuasi Mwenyezi Mungu, haikukubalika ile dua. Musa ambiwa na Mwenyezi Mungu, dua yako isikubalika, kuna mtu mkamwasi Allah. Lakini yule mtu alitubia pale pale, ambaye ya Rabbi, nimetubia kwako ya Rabbi, usije ukampa wahai Musa nikajulikana mimi. Mpaka Musa mwenyewe alikuwa hamjui yule mtu. Lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu akamwambia basi dua yako Musa imekubaliwa. Kwa nini? Yule mtu tayari kashatubia. Umeona? Hata hivyo kuna watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ulizwa wewe usilizini, wewe usilifanya kadha wewe, lakini ukiacha masala ya kumshirikisha Allah, Mungu ushirikina tu ndio huwa hausamei. Wewe ulifanya hili, wewe ulifanya hili, lakini ulifanya hili hujajitia we mbabe wala hukutangaza. Kwa ule usiri wako uliofanya nimekusamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Iwaje sasa wewe unaenda kuitangaza dhambi ya mtu, unaenda kuitangaza kwa wengine? Ili ndugu zanguni wapenzi watukufu, la mwisho lichukueni. Ndio maana message ya yule bwana alionitumia kusema Maalim Shabani, kwa nini unaomba mume mwema? Makusudio ni kupata kheri ya duniani na kupata kheri ya akhera. Ndugu mtazamaji, muda umekwenda kweli kweli. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hapa Maushifa tunayo, hapa tuna Hizbul Bahar, hapa tuna mafuta, tuna Ibtalu Sihri. Ndugu mtazamaji, chukueni Maushifa, itawasaidieni kwenye hasad. Haya Hizbul Bahar ndio maji yale mafuta kiboko dhidi ya wachawi wanayogopa sana, ukipaka wenyewe wanashika adabu. Hii ni ile dawa yetu Ibtalu Sihri kwa ajili ya kurahisisha kushika ujauzito. Yachukueni haya machache, yafanyeni kazi. Usitoe dhambi ya mtu kuitangaza kwa mwingine. Ukiweza mfate, mueleze kwa kheri. Huwezi na wewe kaa kimya. Yawezekana Mwenyezi Mungu huyu akamsamehe kimya kimya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa sababu ya kumwingiza peponi. Wewe unaanza kuchukua. Mtazamaji, mazuri yaliyozungumzwa, hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna makosa, hii ni nafsi na shetani, na kwa sababu nafsi yenyewe siku zote unaamrisha uovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na nafsi, na shetani kazi yake kuamrisha uovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shetani. Na nafsi asili yake ni mapungufu, ndio maana ikaitwa nafsi. Ndugu mtazamaji na wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, an-nuqsanu lana, mapungufu ni yetu sisi wote wanadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ondoka na haya machache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.